Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, na kukaribisha tena mpenzi wa gumzo la siasa. Wakili Miguna Miguna siku ya leo ameweza kufichua siri kubwa kuhusiana naye Raila Odinga, huku akiweza kufunguka kuwa wataweza kuungana na kumlazimisha kinara huyo wa ODM aweze kustaafu apende asipende. Tukumbuke ni wiki moja tu tangu Miguna Miguna aweze kuwasili nchini baada ya kuweza kufukuzwa kwa takriban miaka 4 na serikali iliyoweza kupita yake Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, baada yake William Ruto kuweza kuingia mamlakani, hatimaye akaweza kuruhusu Miguna Miguna aweze kurejea nchini. Siku ya leo wakili huyo Miguna Miguna ameweza kuzua utata na wasiwasi mkubwa baina ya Wakenya baada yake yeye kuweza kufunguka ya kuwa eti Raila ameweza kutangaza ya kuwa ataweza kuwania kiti cha urais kwa mara ya sita mwaka wa 2027 dhidi ya Rais William Ruto kwa mara ya pili. Miguna Miguna aliongezea akisema Raila Odinga anafaa kuzuiliwa haraka iwezekanavyo, na akamalizia akisema ya kuwa kama ataweza kukataa ombi lao la kumsitisha kuweza kupigania urais kwa mara ya sita, basi Miguna Miguna atalazimika kuweza kushirikiana na watu wengine ili tu waweze kumzuia Raila Odinga kuweza kupigania kiti hicho na kumlazimisha aweze kustaafu apende asipende. Nikirejelea maneno yake Jenerali Miguna Miguna yaliyoweza kuchapishwa na kusambazwa na tovuti ya kenyans.co.ke, nikinukuu, Miguna Miguna alisema hivi: Raila Odinga has declared that he wants to be the sixth president of Kenya. Raila must stop using the presidency to keep Luos in bondage. If he refuses to retire, we will retire him by any means necessary. Miguna Miguna aliweza kuongea na kuachia wewe mtazamaji wa Simulizi Media. Je, una lipi la kusema kulingana na maneno yake Miguna Miguna? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.